Wahudumu wa bodaboda katika eneo la Witu huko kaunti ya Lamu wamefanya maandamano wakilalamikia kuhangaishwa na maofisa wa polisi katika sehemu hiyo. Wanadai kukamatwa bila sababu na kutozwa hongo na maofisa hao.
Saa 4 kamili katika barabara ya Witu, wahudumu wa bodaboda walishika mabango na kufunga barabara kwa muda wakiandamana kushinikiza serikali kuondoa maafisa wa polisi wanaofanya kazi eneo hilo. Wahudumu hao wamedai kuwa wanakamatwa mara kwa mara na kubandikiwa makosa kisha kupelekwa kwenye kituo cha polisi ambapo huachiliwa pindi wanapotoa fedha.
Na sijui imeenda kivipi. Wana bodaboda wetu kila siku tunadhulumiwa. Kila siku askari wote akisimamisha anataka 500 kitu 500. Mwingine anasema anataka 1000, hakuulizi kitu ya maana, anatoa ufunguo na kwamba ukimuuliza shida ni nini, anakuambia toa 2000. Ukianza kusita sita anasema twende station.
Lakini watu hawa hakika serikali imezidi inatuhangaisha maisha yetu sisi wanabodaboda, na kisa cha kutuhangaisha wanataka senti kila wakati, lakini ukiangalia majukumu yetu yako juu na pesa tunazopata pia ni kidogo.
Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tunaomba kitu kimoja. Maisha saa hii mahali yamefikia ni maisha ya kung'ang'ania uchumi wa wewe binadamu peke yake, si maisha ya kuweza kung'ang'ania ulipie pikipiki, ulipie nini, ulipie nini, kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Atusaidie na kitu kimoja, aidha atubadilishie maisha yawe rahisi, tulipe ma insurance na ma driving. La hataweza kutubadilishia maisha, atuache kwa muda huu tung'ang'anie maisha peke yake.
Ni maandamano yaliyojumuisha hadi akina mama pia wakitaka serikali kuwapa vijana wao uhuru wa kufanya kazi ili kujipatia chakula.
Wanahangaishwa maboda wao, wanatoka nyumbani wakijua bibi yangu ama mamangu ama watoto wangu, mimi naenda ikifika bai saa 6 ama saa 5 hawajakula kitu, nitawapelekea chakula watakula. Lakini akija kufanya kazi yule kijana, ndio kazi ya kwanza amepata pengine ni 500, polisi ashamsimamia anataka shilingi 1000. Huyu mamake amekula nini ama watoto wake wamekula nini? Ile 1000 akitukua akimpa boda, imekuwa sasa ni uradi. Ni uradi wameuweka askari polisi wa Witu, chakula chao ni kwa bodaboda.
Tumefanya maandamano sisi tunataka usalama. Mabodaboda wapewe huru, wafanye kazi, na hawa watu wanatufanya tendo hiki sisi hatuna imani na wao kabisa.
Idara ya polisi Witu inasema kuwa wahudumu wa bodaboda wanaleta changamoto ya kiusalama huku wakikosa kuzingatia sheria za barabarani. Ni zaidi ya muda wa miaka miwili sasa wenyeji Witu wakidai kuhangaishwa na maafisa usalama, huku akitoa wito kwa waziri wa usalama ndani nchini Fred Matiang'i kufanya mabadiliko ya maafisa eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.